Wewe uliota ndoto gani?
Mimi niliota nimelala na ng'ombe.
Na ng'ombe.
Ndio.
Uliota na ng'ombe. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joyce Msisi.
Eh?
Joyce Msisi.
Unaitwa nani?
Joyce Msisi.
Joyce, ati uliota ndoto gani?
Nimeota nimelala na ng'ombe, asubuhi naamka niko vibaya.
Ng'ombe anakufanyia mapenzi.
Ndio.
Ng'ombe kabisa.
Kabisa ng'ombe.
Ng'ombe kabisa.
Eh.
Umeolewa?
Ndio, lakini mwanamume amenifukuza kwenye nyumba yangu na nyumba nilijenga mwenyewe, lakini akaniambia toka mpaka
Ulipotuota unalala na ng'ombe, mwanaume alikufukuza.
yaani nimekaa lakini ikiwa kila siku toka, kila siku toka, kila siku toka, kila siku toka.
Anakutoa.
Mpaka sasa hivi nalala kwa majirani.
Unalala kwa majirani mpaka mwanaume amekufukuza.
Ndio. Ndio.
Mpendwa msikilizaji, unaweza kusikia hiyo. Anaota ndoto, analala na ng'ombe, ng'ombe, mo, ng'ombe. Hizo ni jini, huyo ni mzimu, hiyo ni maruani, hayo ni mapepo. Inua mikono juu. Ewe pepo ng'ombe, piga kelele uende. Piga kelele uende. Piga kelele uende. Piga kelele, mlete hapa, mlete hapa. Hakuna wanaume hapa. Moses Fibi, katika jina la Yesu. Roho ya ng'ombe, roho ya ng'ombe, piga kelele uende. Piga kelele uende. Hebu sikia, ndio hiyo. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Ewe roho ya ng'ombe, na kutoa nje. Na huyo ng'ombe, inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Ewe roho ya ng'ombe, tunakuua leo. Toka nje. Total deliverance. Makofi kwa Yesu. Unaitwa nani?
Naitwa Sabina, naota ndoto za kufanya mapenzi na majini mahaba.
Uliota lini?
Kila siku naota.
Toka nje in Jesus name. Jesus mighty name. Mlete hapa. Mlete hapa. Mlete hapa. Muinue hapa. Ana huyo jini mahaba. Ewe jini mahaba, muinue haraka. Toka nje. Piga kelele uende. Piga kelele tena uende. Jini mahaba. Toka nje. Total deliverance. Makofi kwa Yesu. Uliota ndoto gani?
Nimeota mume wangu alishafariki, lakini namuota anaingia nyumbani, lakini ndio, lakini haongei chuti, haongei kitu chochote.
Anaingia nyumbani. Aliyefariki. Inua mikono. Eh?
Haongei kitu chochote.
Haongei, anaingia tu. Pepo mauti. Pepo mauti. Mwache haraka kwa jina la Yesu. Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Samuel.
Uliota nini?
Naota mume wangu ameshafariki, ananitokea mara kwa mara.
Anakutokea.
Ndiyo, wakati nimelala.
Pepo mauti mwachie in Jesus name. Toka nje. Mlete hapa. Muinue vizuri. Nyanyua. Pepo mauti. Pepo mauti. Unaitwa nani?
Naitwa Lucy Samuel, niliota nyoka ananilamba kichwani na masikioni.
Anakulamba kichwa na masikio. Ewe nyoka, toka! Toka in Jesus name. Toka huko ndani. Toka nje. Ana nyoka huyo masikioni. Toka kwa hii masikio. Alikuwa anachukua ufahamu wako uzisome. Ndio huyu nyoka, mnamuona? Piga kelele uende. Toka nje. Kwa damu ya Yesu Kristo nimekufungua.
RGC Miracle Center inakuletea ibada maalumu ya kuvunja minyororo ya shetani katika maisha yako. Minyororo ya magonjwa sugu kama vile kisukari, ukimwi, kansa, TB, kichomi, mkanda wa jeshi na kadhalika. Je, umefikia umri wa kuoa au kuolewa na umefungwa na minyororo ya shetani ya kuto kuolewa? Je, umefungwa na minyororo na haujapata watoto? Je, wewe mama, mumeo amefungwa na minyororo ya nyumba ndogo? Je, umefungwa na minyororo ya majini na unaota ndoto mbaya? Je, umesoma na umefungwa na minyororo ya kukosa kazi? Je, biashara yako imefungwa na minyororo na haitoki? Je, wewe ni mwanafunzi umefungwa na minyororo na unafeli? Je, umeajiliwa miaka mingi na umefungwa na minyororo ukakosa kupanda cheo? Njoo ukutane na nabii wa kizazi kipya Peter Nyaga aliyepewa kipawa cha kutambua na kuona minyororo ya shetani maishani mwako.
Siwezi kuhurumia mtu anayekunyanyasa. Leo fire for fire. Nasema leo ni fire for fire. Fire for fire. Sema fire for fire. Fire for fire. Fire for fire. Sema Leo nimekuja kukusaidia. Lazima uvuke salama kwa jina la Yesu. Nasema lazima uvuke salama. Lazima uvuke salama. Hautakufa kwa jina la Yesu. Hautarogwa kwa jina la Yesu. Hautafia njiani kwa jina la Yesu. Utavuka salama. Utavuka salama. Utavuka salama. Nasema utavuka salama.
Ratiba ya kuonana na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga
Ni siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili.
kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi.
Ni ibada kubwa mbili maalum ya kukanyaga mafuta na kukomesha mateso, laana, mikosi na shida mbalimbali. Ibada hii imeandaliwa na mtume wa urejesho Dr. Peter Nyaga.
Kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja na unabii wa papo kwa papo. Hii ni kwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam, kwa wale wanaotokea Posta, Mnazi Mmoja, Buguruni, Vingunguti, panda magari yanayoelekea Tabata Chang'ombe, shuka mwisho wa gari kituo Tabata Chang'ombe. Na kwa wale wanaotokea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo Barakuda, kisha chukua mabasi yanayoelekea Tabata Chang'ombe, hapo hapo kituoni. Kumbuka, ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, njoo upokee uponyaji wa papo kwa papo na unabii wa papo kwa papo. Ni kwa makanisa yote, dini zote, nyote mnakaribishwa.